Ambao tunataka sio tu kusaidia kwamba majengo, pia tunataka kuangazia kwa kusaidia pia kinini kitaaluma. Maana raha ya kwenda shambani baada ya muda urudi ukute karafuu imepea vizuri, si ndio? Ukiweka mihogo yako ukute mihogo kweli imo, ndo raha. Kwa hiyo na miongoni mwa vitu pia ni kwamba nataka tusaidie pia katika masuala ya nini, ya kitaaluma.
Taaluma.
Kwa hiyo kama hapa kwenye darasa la tano, sisi shule yetu tuna shule pia sisi. Shule yetu inaitwa Great Vision. Sisi mwaka 2019, 2020 shule yetu imekuwa ya kwanza kwa darasa la 4 na kwa darasa la 6. Mwaka jana ndo kidogo tumenaenda tumekuwa watatu kitaifa hivyo. Kwa Zanzibar nzima, Pemba pamoja na nini? Na Unguja.
Na Unguja.
Na sasa hivi tuna sekondari shule ambayo tunapambana nayo ni Lumumba. Yaani sio shule zingine zozote, tunapambana na Lumumba. Huku kwenu kuna Fidel Castro ndo naye tunamtolea macho. Yeah, ndo shule ambazo tunakuwa tunapambana nazo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu pia ambavyo tumekaa na mwakilishi ambao tumevizungumza ni kwamba tuangalie kwenye matokeo ya watoto wenu wa darasa la 6 ambao mnao sasa hivi. Mkiwa mmefanya mitihani ya ndani, basi tunaweza tukachukua watatu au wanne, tunachukua wanakuja shuleni kwetu, wanasoma hata kwa wiki moja tu ili waone kwamba ni vitu gani watu wanatakiwa kuvifanya ili waweze matokeo yaweze kufanyaje kuja juu.
Inshallah. Kupanda.
Tunafanyia kwamba kwa sababu kwa mfano kama pale kwetu sisi pale 2019 walichukuliwa watoto 6 wakaenda South Korea, hao wanatoka South Korea. Kwa walivyochukuliwa kwenda South Korea wakajua kumbe duniani kupo hivi. Umeona, kwa sababu wakati mwingine una tongo tongo, sasa ukienda duniani unajua tongo tongo linafanyaje? Linakuja, kumbe duniani watu kupo
Linafutika.
Anas.
hivi. Kwa hiyo na sisi pia lengo letu ni kwamba inawezekana watoto bado hawajapata ile hamasa ya nini? Ya kusoma. Lakini wamefanya vizuri, tukasema bwana safari hii tunachukulia watano. Tukawachukua watano tukawapeleka Great Vision. Wakakaa wiki moja, wakirudi huko lazima automatic kuna vitu watakuwa wamefanyaje?
Imebadilika.
Wamejifunza. Kwa vile vitu tukifanya hiyo ikawa ni muendelezo, kila mmoja sasa nataka niwe namba moja ili na mimi niende wapi? Unguja. Hiyo tayari tunakuwa tumewajengea watoto.
Sasa.
Lakini haya yote ni kwa sababu ya mheshimiwa nani?
Sham.
Anaupiga mwingi. Kwenye kupiga story ndo akatutajia, bwana mimi nina jimbo langu natamani nifike mkalione. Basi na hatimaye tumeweza kufika, tumeweza kuona changamoto, tumeonyesha changamoto za shule, tumekuja kuiona shule changamoto zake, na baada ya kurudi tukae naye sasa tuseme bwana hapa kuna hiki kuna kile, ili tuweze kusaidia katika shule yetu ama katika jimbo.
Sasa.
Ila kwa kifupi tu niseme Bwana Shamata kwa maneno ya kisasa anaupiga mwingi sana.
Sawa sawa.
Anaupiga mwingi sana. Kwa sababu ndio maana mnaona mpaka anakutana na watu kama hawa, anajaribu kueleza matatizo.
Kama Madam Boss.
Maana Waswahili wanasema kuna msemo mmoja unasema kwamba ukishashiba inabidi ukumbuke na wapi?
Sasa.
Na nyumbani. Kwa hiyo amekumbuka nyumbani, amekuwa mzalendo, amekumbuka wapi?
Sasa.
Nyumbani. Sawa sawa.
Nyumbani kwake. Waswahili wanasema mchuma janga
Lana kwao.
Bwawa.
Sasa yeye amelichuma janga akaona nikumbuke wapi?
Nyumbani.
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 Okay.
Kwa hiyo sisi ndo tumekuja.
Kwa kweli kiupande wangu mimi mkuu wa wilaya pamoja na wananchi wenzangu wa shehia hii ya Maziwang'ombe, niwaambie tu nimefurahi sana na nimefarajika sana, na vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Shamata kwa kukutafuteni nyinyi na kuwaleteni huku kwenye jimbo lake. Niwaambieni tu karibuni sana, tena karibuni wilaya yetu ya Micheweni, sio jimbo tu la Micheweni bali wilaya nzima ya Micheweni. Wakati wowote, muda wowote, nipo nitaambatana na nyinyi kwa lolote lile inshallah, kwa maendeleo ya wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Micheweni.